Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Taarifa mbalimbali za kimichezo ndizo ambazo na kujuza hivi sasa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi hapa nyumbani kunako anga la kimichezo, lakini pia nikitamani kuweza kukufahamisha yale ambayo huyafahamu, na kama unafahamu basi mimi nakujuza kwa undani zaidi. Karibu kwenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Ninayo taarifa kuhusiana na mchezaji anayehitajika na wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa miongoni mwa wachezaji ambaye ana uzoefu mkubwa kwa maana kwenye soka la Afrika, lakini pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Simba haijapoa hata kidogo, mabosi wao wanazidi kukuna kichwa ili kutengeneza timu inayofukia mashimo yote yaliyojitokeza msimu huu na kushindwa kutimiza pia malengo yao ya moja kwa moja na kusaka pia wachezaji wa kiwango cha juu na kuweza kurejesha heshima ndani ya klabu hiyo ambayo imepotea katika msimu wa 21-22 kuelekea msimu wa 22-23. Kama wewe ni shabiki wa Simba, basi zikufikie tu taarifa kwamba mabosi wa klabu hiyo wamekaa mezani kwao wana majina manne ya viungo washambuliaji ambao mmoja wao atashushwa mambo yakikamilika, ambaye ni Morey Silai ambaye anakipiga kwa sasa katika timu ya AC Horoya ya Guinea. Silai aliwahi kucheza soka la kulipwa Ureno, ni moja kati ya machaguo matatu ya kwanza majina hayo manne ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, ambaye amewatuliza mashabiki wa timu hiyo akiwaambia kuna mambo mazuri yanakuja njiani. Chanzo makini kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kimetudokeza kwamba raia huyo wa Guinea anakipiga ama anapigiwa hesabu na mabosi wa Simba kutokana na kumfuatilia kwa muda mrefu na kuweza kumshusha Msimbazi akiwa na chaguo la tatu kwa uongozi. Lakini kiwango anachoonyesha mchezaji huyo kwenye timu ya taifa pamoja na klabu yake ya Horoya kinatajwa kuwa ndicho kinachowavutia mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwanza mchakato wa kumfuatilia kwa kutafuta taarifa zake mbalimbali. Na namnukuu ama nakinukuu chanzo hicho kinasema, kweli tunahitaji kiungo mwingine mshambuliaji aliyekuwa kwenye kiwango bora cha sasa, na wanavutiwa na mchezaji huyo kutoka Horoya. Ngoja tuone kama inawezekana kupatikana, kwani ni mmoja wa wachezaji wazuri, kilisema chanzo hicho makini, jina lake likiwa limehifadhiwa. Hii ni kutokana na kuendelea pia kupata taarifa hii kwa undani zaidi. Tunahitaji kiungo aina yake ili kuongeza nguvu mbele ya Clatous Chota Chama na Rally Bwalya ambaye huenda tusiwe naye msimu ujao kutokana na dili lake la kuuzwa Amazulu ya Afrika ya Kusini limefikia pahala pazuri. Slime mwenyewe amekuwa kwenye kiwango bora kwenye ligi ya Guinea na akionyesha ubunifu wa kupiga pasi za mwisho, kuanzisha mashambulizi mzuri anapokuwa na mpira mguuni, bunifu pamoja na kushambulia viungo wa timu pinzani. Kiungo huyo alianza soka la vijana katika klabu ya 8 kisha kutua Orar ya Ureno na kabla ya kurudi Koya ya kwao Guinea mwaka 2019 kabla ya kutua AC Horoya alionayo hadi sasa. Akiwa na umri wa miaka 23 tayari mwamba huyu ameshachukua tuzo mbalimbali ikiwemo ya mchezaji bora wa mechi, huku pia akichezea timu za taifa za Guinea akianza na timu ya vijana ya Under 17 mwaka 2015 na kucheza mechi tatu na kuweza kufunga nao moja, lakini pia amewahi kukipiga under 20 mwaka 2017 akicheza mechi 8 na kufunga mabao mawili. Sasa yuko timu ya wakubwa akicheza michezo 8 na kufunga mabao matatu. Simba inahitaji kiungo ushambuliaji raia wa kigeni kutokana na kutokufurahishwa na wachezaji wanaocheza kwa sasa katika eneo hilo msimu huu wakiwemo Chama, Bwalya na wengineo. Machaguo mawili ya kwanza, mabosi wa Simba walipanga kumsajili Victor Adebayo wa US Gendarmerie na Steven Aziz Ki, na imekuwa ngumu kwao kutokana na nyota hao kuhitajika na timu nyingine ikiwemo Yanga na RS Berkane. Adebayo anaweza akatoa RS Berkane ya Morocco iliyowekewa amewekewa mkwanja mrefu zaidi ya ule ambao Simba inaweza kutoa, wakati Ki wa ASEC Mimosas inaelezwa huenda akatoa Young Africans. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipotafutwa moja kwa moja kuweza kuzungumzia juu ya usajili wa nyota wapya, amesema suala la usajili wanalishughulikia kwa umakini mkubwa. Kwa sasa wapo kwenye vikao vya timu ili kuona namna gani wanaweza kupata wachezaji wazuri. Tunaendelea na mchakato, na namnukuu hapa Barbara Gonzalez anasema tunaendelea na mchakato, tunatafuta wachezaji wazuri wa muda si mrefu ambao yatakuwa sawa. Tunawaeleza kuhusu hili kupitia mitandao ya kijamii ya Simba, mtajua kama watakuja wachezaji gani, ila Wapo tunaozungumza nao ambao siwezi kuwataja kwa sasa. Simba ilisha litema taji lao la Azam Sports Federation Cup walilokuwa wakilishikilia kwa misimu miwili mfululizo, huku bingwa wa ligi unaoshikiliwa kwa misimu minne mfululizo unaelekea kwa kupokonywa kutokana na Young Africans kuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kutoa ikiwa kileleni mwa msimamo na alama 64 kibindoni. Hiyo ndo taarifa ambayo mpaka hivi sasa tunayo, na kubwa tunalolisubiri ni kuanza kusikia sasa majina yakitajwa kutoka kwenye vilabu vyenyewe moja kwa moja pale ambako dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, na mara zote dirisha hili hufunguliwa pale ambako msimu humalizika, na hivi sasa imesalia michezo ipatayo mitano kuweza kukamilika kwa ligi kuu ya NBC Premier League. Wewe ni miongoni mwa mashabiki wa soka, naamini hilo, na utakuwa umesubscribe kwenye channel yetu. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliyoisikia, lakini mtazamo wako ni upi pia kuhusiana na haya yanayotajwa? Anatajwa mchezaji mmoja ambaye kwa kiasi kikubwa amechukua nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia katika kona za kimichezo, naye pia amekuwa akitajwa sana miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwamba ni kiungo fundi na ana uwezo pia mzuri wa kucheza katika eneo la ulinzi lakini pia la ushambuliaji, na ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye kwa msimu huu majeraha yamemweka nje kwa muda mrefu, tofauti kabisa na matarajio ya wengi, lakini msimu uliopita kidogo alikuwa kwenye performance nzuri na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa tegemeo katika eneo la ulinzi la wekundu Msimbazi Simba, lakini majeraha yamemweka nje kwa muda mrefu na hivyo pia kufanya kutokuwa muhimu na kutokutumika pia katika michezo mbalimbali. Morley Sly ni miongoni mwa wachezaji ambao jina lake limeimbwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo pia kona za kimichezo, na hapa pia tumekuwa tukilitaja mara zote pale ambako tunapata taarifa kuhusu yeye. Niandikie maoni yako, niko tayari kusoma kile ambacho umekiandika moja kwa moja, lakini hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niambie pia unanipata ukiwa maeneo gani. Mara baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho umekiandika. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zingine mbalimbali zinazojiri.